Fuse Technology 101, DJ Sma 255, hapa hapa SNS, segment Phone 360, Tech Hacks. Leo ningependa kushare na nyinyi kitu very simple lakini amazing. Wengi, especially watu ambao sio watumiaji, ambao ni wabobezi wa kompyuta, huwa wako 50-50, hawajui watumie Windows au watumie Mac. Lakini watu ambao ni watumiaji tayari wanajua. Let's say for example, sisi DJs, asilimia kubwa ya ma DJs tunatumia Mac kwa ajili ya stability yake na wepesi wake wa kutumia. Vile vile, since it's a closed platform, sio open source, wako very strict katika kuzuia au kucontrol virus. Simaanishi kwamba Mac hazina virus, zinayo, lakini huwezi kufananisha na Windows. Hilo la kwanza. Ila sasa kuna ambao pia wana software wanazozitumia kwenye platform ya Windows. Kuna software ambazo ni Windows exclusive, vile vile kuna software ambazo ni Apple exclusive. Alafu kuna software ambazo zinatumika pande zote mbili. So mara nyingi utamkuta mtu ambaye haelewi, je, nitumie Windows au nitumie Mac? Kitu ambacho natakiwa kuelewa, na hivi ndo vitu ambavyo natamani sana sisi wa Tanzania tufunguke akili. Kuna upinzani, lakini kuna uadui. Uadui ni kitu kimoja, lakini upinzani ni kitu kingine. Upinzani ni mzuri sana, ndio maana utasikia wapinzani wa jadi, let's say Simba na Yanga, au Real Madrid na Barcelona, au Manchester na Liverpool, au Brazil na Argentina. Huo ni upinzani au rivals, lakini sio uadui. Sasa wenzetu wako very open minded, kwa hiyo wanaweza kawa wapinzani kwenye teknolojia na kuboresha, lakini sio maadui. Sasa Apple, especially kipindi cha Steve Jobs, kuna kipindi walivurugana na Bill Gates, lakini wakaja wakakaa pamoja wakaweka mambo sawa. Akaruhusu, kuna kitu kinaitwa dual booting, akaruhusu Windows iweze kurun kwenye Mac. So tech hack ya leo nachotaka kukwambia na kushauri, kama una uwezo nunua laptop ya MacBook. Sababu gani? Kama ni mtu ambaye huelewi, unataka kutumia Windows au unatumia Windows pamoja na MacBook au Macintosh au Mac OS, MacBook au iMac inaruhusu kurun Windows natively. Unaweza uka run Windows kwenye MacBook. So una advantage ya kuwa na mashine moja ambayo inapiga operating system zote mbili. So kwenye mashine moja unaweza ukatumia Windows na kwenye mashine moja unaweza ukatumia Mac OS. Kuna njia kadhaa, lakini nitataja njia kuu mbili. Kuna kitu anaita Bootcamp ambayo ni native, ambayo ipo kwenye system ya Apple. Unaweza ukainstall Windows kwenye MacBook kutumia Bootcamp, na inakuwa imejitenga kabisa kwamba haiingiliani kabisa na operating system wala mafiles ya Mac OS. Je, ina run vizuri? Ina run vizuri kabisa kwa sababu ni official, sio ujanja ujanja. Apple wenyewe wameruhusu na Windows wenyewe wameruhusu kwamba Windows iweze kurun kwenye MacBook au hardware za Apple, na Apple wameruhusu kwamba OS ya Windows irun kwenye hardware zao. Sasa hiyo ni njia ya kwanza ambayo ni Bootcamp. Sitotaka kuingia kwenye Bootcamp kwa sababu mtumiaji wa kawaida, either kama tayari unajua huhitaji information, na kama hujui usihangaike, nenda kwa wataalamu watakufanyia, utawapoza tu kiasi kadhaa. Kuna washikaji wengi, let's say washikaji kama kina Otex au wataalamu wengi wanaweza wakakufanyia kishikaji, au kama una rafiki yako ambaye ni mtaalamu wa kompyuta anaweza akakufanyia dual booting. Njia ya pili ni kutumia parallel. Parallel inaruhusu, let's say mimi sasa hivi natumia MacBook na ninatumia Mac OS. Sasa naweza nika run Windows at the same time, wakati huu ambao natumia MacBook at the same time. Hiyo inaitwa parallel. Inatengeneza kitu kama sandbox au inatengeneza virtual environment. Virtual ni kitu ambacho ni artificial, ni kitu ambacho cha kutengeneza, sio uhalisia. So parallel inatengeneza virtual environment ambayo ni salama. Chochote ambacho kiko kwenye Windows au virus au matatizo yoyote hayawezi kuathiri kitu ambacho kiko kwenye Mac OS. So it's very safe. So parallel inaruhusu kurun Windows na Mac at the same time, wakati huo huo. Kwa let's say unatumia software ambazo ni maalum kwa ajili ya Windows, unaweza ukazitumia huku, na in the same time unahitaji ku multitask kwenye Mac OS, unaweza ukazifanya kwa wakati mmoja. Ila sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho natakiwa ni kuelewesha. Tofauti kubwa ya parallel na Bootcamp inakuja kwenye processors. Bootcamp ina support MacBook zozote au hardware yoyote ya Apple yenye kutumia Intel processor, kwa maana kwamba architecture ya 886 ina support Bootcamp. Unaweza ukainstall Windows kwenye Mac yenye kutumia processor ya Intel, ila uweze kuinstall kwenye processor ya M1 au M2 ambayo inatumia architecture ya ARM. So hiyo ni moja tofauti kubwa ambayo unatakiwa kuelewa. Ila Parallel inaruhusu kurun Windows kwenye processor za M1 na M2. Hiyo ni one of the biggest difference ambayo ipo katika kutumia Bootcamp na Parallel. Na kingine ni kwamba kwenye Bootcamp you can only run one OS at a time. Unaweza ukatumia operating system moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwenye kuboot utachagua unataka kuboot Windows au kuboot nikimaanisha ni kuanzisha au kuwasha. So unapowasha unaweza ukachagua unataka kuwasha Windows au unataka kuwasha Mac OS. Lakini kwenye Parallel inaruhusu kuzitumia zote kwa wakati mmoja. So hiyo ni hack ambayo ningependa kushare na nyinyi. Let's say you are not sure utumie Windows au Mac OS, au unahitaji kutumia zote mbili, then go and buy a MacBook, nunua MacBook, unaweza ukatumia OS zote mbili kwa wakati mmoja. Reverse yake kutumia Mac OS kwenye Windows, kuna watu washai kufanya, lakini it's very complicated, ni ngumu sana kiasi kwamba no one does it anymore. So usihangaike, the best way ni kutumia hardware ya Apple kwa kurun both operating systems. Fuse Technology 101. Kama wewe ni software engineer, ni hardware engineer, please share na sisi kuhusu hivi vitu, tupe details za ziada. Fuse Technology 101, DJ Sma hapa hapa SNS. Fuse Technology 101. Tech updates. Je, una chochote ambayo ungependa kushare na sisi? Una ujuzi wa ziada wa hivi vitu ambavyo tunaviongelea? Najua wana Fuse kuna watu ambao ni wataalamu zaidi, wasomi zaidi. Huwa tunapenda kupata feedback yenu na tunapenda kupata elimu yenu. Instagram, YouTube kwenye comments unaweza ukaandika ukashare na sisi. Vile vile kama una swali unaweza ukaandika pale, DJ Sma anaweza nikakujibu, lakini kuna wana Fuse ambao huwa wananisaidia, unakuta wanajibu pale, au kama una swali ambalo ni private unaweza tukakutana DM Instagram. Lakini please ukiingia DM siku zote wanasema go straight to the point, nenda moja kwa moja kwenye swali lako. Baada ya salamu niambie nina 1 2 3. Let's skip the small talk, tuepushe leo inakuaje, mambo vipi, ni aje bro za saizi. Let's skip that and go straight to the point. DJ Sma, Fuse Technology 101, tech updates hapa hapa SNS.
Okay, Black Adam, you have my attention.
Mwana Fuse, mara nyingi sana huwa napenda mwana Fuse wewe tunachangamsha akili na huwa nauliza maswali tofauti tofauti. Sasa mimi ni mpenzi wa movie, japokuwa huwa siingii kwenye uchambuzi wa movie, ila ningependa kusocialize na wana Fuse. So natoa tiketi mbili, moja ya mwanaume na moja ya mwanamke.
Black Adam is the best superhero movie in years.
Twende tukaangalie Black Adam siku ya Jumatatu. Weekends kutokana na kazi zangu za ki-DJ siwezi nikaenda kuangalia, lakini Jumatatu next Monday ambayo itakuwa ni tarehe 31. So kama ni mwana Fuse, please naomba niambie Fuse ya tatu tuliongelea nini na kulikuwa kuna topic gani? Fuse Technology 101. DJ Sma nataka kutengeneza familia ya wana Fuse, tuwe tuna socialize. So nitatoa tiketi mbili, moja kwa mwanaume, mmoja kwa wanawake. Lakini hata wale ambao hamjashinda, please feel free. Jumatatu tukutane Mlimani City saa 4, tutaenda kuangalia movie ya saa 4 ya Black Adam.
Black Adam.
Washindi ambao tutatoa ticket tutakutana, lakini pia kama ni mwana Fuse ungependa kukutana na wana Fuse wenzio, vile vile ungependa kukutana na DJ Sma, tukutane Jumatatu saa 4 usiku tukaangalie Black Adam pamoja. Vile vile tutakuwa tuna surprise. Kuna mtu ambaye tutakuwa naye ambaye pia ni mwanatech, sitakwambieni ni nani, lakini tutakutana pamoja. Fuse Technology 101, this is for the Fuse family. I appreciate the love that you show me. Napenda mapenzi ambayo mnanionyesha kwangu na me I'm giving you back. Tukutane next Monday kwa ajili ya kuangalia Black Adam. Saa 4 usiku nitachagua mabingwa au washindi wawili. Fuse Technology 101.
Don't miss it.
Let's do this.
Black Adam.